Kwa jina naitwa Ahmad Asmani Pelembele. Nashukuru Mungu kwa kupata nafasi hii kwa sababu muda mrefu nilipotea katika ringi. Narudi tena Boxing Day hapa. Watanzania wamenimiss pamoja na wana Mabibo kiujumla. Nashukuru kwanza kwa Meja Semunyo kwa kunipa nafasi hii, kwa kuniamini ili mradi kwa kuweza kupeperusha bendera ya Tanzania. Kwa sasa hivi tunachezea Fight International, nachezea na bondia kutoka nje kabisa ya nchi. Kwa hiyo nimefurahi kwanza kwa nafasi kama hii ya kuipata na kuaminiwa na Watanzania kiujumla kwa kuiwakilisha vizuri Tanzania. Naamini kwanza na muda mrefu nimejiandaa na hii fight chini ya kocha wangu huyu hapa Tembo. Kwa hiyo mpinzani akae kwa kutulia. Hii nafasi kwake sidhani kama atamaliza. Kutokupoteza kwake hakunishtui. Kacheza na nani? Amecheza na mababu. Mechi zake zote nimezifuatilia. Kacheza na mabondia ambao kamaliza nao hapa Tanzania, wamekuja wamepigwa KO. Wote nimewafuatilia. Kacheza, ana mechi nyingi lakini hajapoteza, lakini mabondia aliocheza nao wote sio wazuri. Mimi na kupoteza kwangu mechi zangu zote mbili, lakini sijawahi kucheza mechi ya kawaida. Mimi mechi zangu zote tafu. Na wapinzani wangu wenyewe wanajua wakikutana na mimi jinsi ninavyokuwa, shughuli sio ndogo, nzito, kwa sababu natoka katika klabu bora ya Kinyogoli Foundation. Kwa hiyo hii kazi itakuwepo, ndio mechi yake ya kwanza itakuwa kupoteza, na hapotezi kwa point, anapoteza kwa knockout, kwa sababu nimejiandaa, nimejipanga kwa kila kitu. Kwa skills hatuwezi, na sasa hivi nimekuja nimetrain nguvu, nimesikia kilio cha Watanzania, anacheza ngumi nzuri lakini nguvu mtihani. Kwa hiyo kwa nafasi hii niliyopata sasa hivi ndio mechi yangu ya kwanza nakuja kumpiga knockout round ya tatu hapa mpinzani. Yaani nimekuja na mabadiliko makubwa sana, yani tofauti, kwa sababu kimya changu kingi nilichokaa muda mrefu, sikukaa hapa ndani ya nchi peke yake, nilitoka nje ya nchi, nilikuwa South Africa kwa sababu ya training ya mechi. Ili mechi nilikuwa nayo toka muda mrefu, Meja aliniambia, alinitaarifu. Kwa hiyo yani wategemee kitu kizuri, kwa sababu nimefanya mabadiliko makubwa, kwa sababu nimetrain ndani ya nchi na nje ya nchi. Nimetrain nje ya nchi, sasa hivi nimerudi ndani ya nchi hapa na malizia malizia. Kwa hiyo knockout inamuhusu kwa sababu nimebadilika na vitu vingi sana. Okay. Dennis, hii mechi ndo mechi yako ya kwanza kupoteza. Kwa hiyo ukae kwa kutulia kabisa. Hii mechi ndo mechi yako ya kwanza kwa kupoteza, na unapoteza kwa knockout. Nakwambia kabisa. Ndani ya nchi hii utoboi. Na ipeperusha vyema bendera ya Tanzania na Mabibo yuko mabegani. Hii mechi haitoboi kabisa. Dennis nampiga knockout round ya tatu. Okay Dennis, ukae kwa kutulia. Unakuja Bongo, utapokewa, utapewa mapokezi mazuri, lakini hii mechi unakuja kuilipia. Yaani unapanda ndege unakuja Bongo hapa kucheza international fight, lakini ukae ujue kabisa umalizi fight hii. Fight unapigwa knockout round ya tatu. Yaani nahakikisha kabisa unapigwa knockout round ya tatu. Sidhani kama utatoboa.
Kwa majina naitwa Dickson Tembo au ukipenda kocha Tembo kutoka KBF Gym. Bondia ameshaandaliwa vya kutosha kabisa kwa ajili ya kupigana na kwa ajili ya kupata ushindi tu, hakuna jambo jingine. Sisi tumeshajiandaa vya kutosha, hatuna la kuongea zaidi ya kusubiri mechi tukushinda na kurudi. Nafikiri aliona makosa yake, lakini sisi kwetu tuna treni kila kitu. Zaidi ya skills ndio tunachojali zaidi. Nguvu hata shamba unazipata huko. Kwa hiyo swala la nguvu lake mwenyewe, si kazi yetu kutengeneza skills ya ngumi kwenda kupigana kuonyesha ufundi mzuri basi. Watanzania wategemee kupokea ushindi tu, kwa sababu hiyo mechi yenyewe ni ya kimataifa. Si tunaomba aje tu kumshabikia Pelembele kwa sababu ushindi wake ni ushindi wa taifa. Anaenda kupeperusha bendera ya Tanzania kwa Wakenya. Mimi naambia tu Wakenya waje hapa, waje kupigwa waondoke kwao. Si kazi yetu kuwapiga tu.
Naitwa Salum. Sikumalizira baba, sikutajiwa Taniba. Ila sasa hivi wabongo wameniita jina jipya, naitwa Mchina feki. Wabongo wanasema mudaishi nyinchongore yo hadi ya Dennis. Yaani inamaanisha kwamba Dennis kajichanganya kuja hapa Bongo.
Kudanganya ha. Yaani Pelembele ninavyomjua mimi. Yaani usijui kama atatoka. Bwana Pelembele mdogo wangu. Yaani mapema kanisawazishie. Yaani kanisawazishie. Mimi sikio mke wangu namtoroka. Mapema namtoroka. Mimi nakumwangalia Pelembele. Yaani nakumwangalia Pelembele. Huyu Denisi kama ana deni hapa sisi tunakuja kulipa. Sisi tutalipa. Yaani naambia kabisa ajiandae. Yaani tunampiga. Yaani mapigo. Wakwambia tio kwambia utashinda mtanganyo chi ushindo wa ha tanganyi wote wa ha. Unaishinda na Pelembele shida. Ya shida.